Hadithi inatosha, na ni hadithi iliyokuwa na misingi madhubuti. Miongoni mwa msingi ni ule msingi wa kwamba khamsatu umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Hadithi za Mtume zimefafanua kuna mambo matano ya ghaibu, hakuna mwenye kuyajua isipokuwa Allah. Mambo gani? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Mambo matano hayo. Ilizungumza baadhi ya sira kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na bwana mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, ya Muhammad, nimekuja mimi kutoka katika ardhi mujidiba, ardhi imekauka, sasa tuambie mvua itanyesha lini? Kisha nimemwacha mke wangu ana mimba, nieleze atazaa nini, cha kike cha kiume? Alafu pia niambie ewe Muhammad, ana a'rifu yauma wulidt, a'rifu mata wulidt, mi najua lini nilizaliwa, lakini la adri mata amutu fa akhbirni aina amutu wa mata amutu, niambie nitakufa wapi, nitakufa lini, nieleze ewe Muhammad, wewe ni mtume. Sasa lini mvua itanyesha huko majabalini kwetu? Mke wangu atamzaa nani? Mimi mwenyewe najua siku ya kuzaliwa, lakini kufa sijui. Niambie nitakufa lini na nitakufa wapi? Ulama tafsiri wanatuambia hii ilipokuwa hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii akafunuliwa, inna Allaha indahu ilmu saati, Mwenyezi Mungu ndo mwenye elimu ya kujua kiyama lini. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha qul la yujalliha liwaqtiha illa hu, yeye peke yake. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, peke yake Allah. Tena yeye ndo mwenye kujua ndani ya matumbo ya kina mama kuna kijana aina gani, kuna mtoto nani, ni mweupe ni mweusi, ataishi atakufa, ni mwema ni mwovu. Yote hayo ni details zake zote anazozijua Allah. Na wala usije ukasema imani hii na elimu hii imetibuka, kwa sababu leo anakupiga dokta ultrasound, anakuambia mtoto wako wa kike, na hata kabla ya kuzaliwa anafahamu kwamba mtoto wako ni wa kiume. Kwa hiyo elimu hii kwamba ni ya ghaibu imebatilika? Hapana, haijabatilika. Na Mwenyezi Mungu anawapa anaowataka ujuzi wa kujua. Lakini je, daktari anaweza akajua mtoto huyu atakuwa mwema au mbaya? Ndio maana wayalamu ma fil arham ashaqiyun huwa am sa'id, atakuwa mwema au atakuwa mbaya, atakula kiasi gani cha sukari na chumvi kiasi gani, magunia mangapi ya unga. Zote hizi budget zake Allah anazijua, mpaka siku ukikoma na pumzi ngapi, zote zote ni katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na nafsi haijui kesho itachuma nini, halalan am haraman, sharran am khaira, rizqan, riziki yoyote hujui kesho utakula nini. Hataki kuambia mkeo kesho nitakupikia wali na maharagwe, hujui kama atapika kweli, na huenda isifike akakupikia. Mwingine asiweze kusema mimi najua kesho bosi wangu ameshaniahidi mshahara, kwa hiyo najua riziki yangu kesho nitaipata. Imetibuka ile ghaibu ya Mwenyezi Mungu kujua kwamba kesho nafsi itakula nini, haijui. Najua mimi kesho kuna menu kadhaa nimeandaliwa. Elimu zetu sisi ni dhaniyu, ni dhana tu. Ukisema najua kesho nitakula nini, ni sawabun yahtamilu alkhata, lakini ilmu ya Allah ni hakiki, yaqini, sio dhana. Zetu sisi ni dhana. Akisema kesho tunatabiri mvua itanyesha, ni dhana, sio yaqin. Anaweza akasema vile na isinyeshe. Akisema kuna kimbunga kinaitwa Jobo kitapiga mpaka Tanzania, jiandaeni, ni dhana, kinaweza kisifike na hakikufika. Yote haya ni kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye ilmu ya ghaib. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala hatujui ndugu zangu tutakufa wapi. Huenda tukafia baharini, Wengine huenda tukazama huko, huenda tukafia kwenye ndege, wengine huenda tukafa tuna drive, wengine tunakufa hatujui tutakufa pahala gani wala wapi wala lini. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursalu ya'lamu hadhihi alkhamsa, sio malaika wala sio mtume anayejua mambo matano haya. Kwa hiyo ndugu yangu, ukienda kwa mganga akikwambia unarogwa na jirani yako au shemegi yako au mjomba wako, fahamu kwamba amekudanganya, kwa sababu hakuna mtu anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla jalalu. Malik ibn Anas hukiya annahu raa fi lmanami malaka almaut fasalahu an ajalihi. Imam Malik alimuota malaika wa mauti akamuuliza, niambie muda wangu wa kuishi umefikia kikomo? Malakul mauti akamuonyesha vidole vitano. Malik ibn Anas akaamka, akaona faza, amebabaika. Siku tano zile, je, miaka? Inawezekana ikawa ni miezi, inawezekana ikawa ni siku, inawezekana pia ikawa ni masaa matano imebaki, ndo naondoka mimi, ndo safari. Malakul mauti huyu ndo mtoaji wa roho. Malakul mauti akamuonyesha mambo matano. Ndoto ikambabaisha sana, ikamshughulisha sana. Akaamka akaenda kwa mtu anaitwa Muhammad ibn Sirin, ambaye ni mmoja katika wanachuoni waliopewa ilmu ya kutafsiri ndoto katika tabi'in al-kibar. Akamwambia, nimemuota malakul maut, namuuliza mimi nitakufa lini, kanionyesha vidole vitano, hebu nitafsirie ndoto hii. Asinin ni miaka, asinun ni miaka, asanawat ni miaka hiyo, amshuhur au miezi, am ayam au ni masiku. Muhammad ibn Sirin akamwambia hapana, ma hiya bisanawat wala shuhur wala ayam. Hiyo ndoto alivyokuonyesha vidole vitano sio miaka wala miezi wala sio siku. Inna malaka almaut yuridu an yaqula laka ya imam, anataka kukuambia hivi malakul maut, inna jawaba sualik fi khamsati umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Jawabu la ndoto yako la swali lako liko katika mambo matano ya ghaib, hakuna mwenye kujua isipokuwa Allah. Akamsomea inna Allaha indahu ilmu saa mpaka mwisho. Ndugu zangu Waislamu, imani ikikosekana hakuna tena amani. Idha al-imanu, Muhammad Iqbal anasema idha al-imanu daa fala aman, imani ikitoweka na amani pia haipo. Wala dunia liman lam yuhyi dinan, na hatopata utamu wa dunia yule ambaye hatokuwa na dini. Waman radhiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfanaa laha qarina. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.